Jambo la kwanza, kati ya wewe RCO na vijana mmekaa mpaka sasa hivi saa 4 usiku. Huko unasema unafanya ni kazi, huko unapambana na mimi, unasema unafanya ni kazi mpaka saa 4 usiku saa hizi hapa. Huko hapa toka asubuhi, huko na mimi we, huko na mimi we na wengine huko unafanya kazi iliyo na riski kiasi hiki. Na mbunge ambaye anaenda na sinzia anapiga meza, au wakati mwingine haendi kabisa na bungeni, ila mwisho wa mwezi anapiga milioni 16 point something. Nani alitakiwa apate mshahara mkubwa? Sema sasa hiyo unaongea ni siasa. Nikasema basi hiyo siasa ni ya Mungu. Mungu anapenda usawa. Kama hiyo ni siasa, Mungu hapendi mwingine huyu unanungunika. Wewe hapa ulipo unapoumia kwamba nani angenisemea kwamba kazi hii ni ngumu, nani angenisemea? Sisi tusiposema tumetenda dhambi. Sisi tuliopewa na neema na uhubiri wetu na uchamungu wetu ni kusema popote ambapo mwingine ananungunika, anaumia. Kati ya wewe na mbunge, ni hapa vijana wako tumeshinda wote hapa. Na mbunge nani anatakiwa kupokea pesa nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo Mungu anawatumia kusimama na sisi kwenye wakati mgumu huu tunaoendelea nao. Si jambo dogo. Ni kweli maombi yetu hayana matokeo yale makubwa sana. Hayana matokeo yale makubwa sana. Ila sisi ni wale tutakaotegemea Mungu mpaka dakika ya mwisho ya maisha yetu. Yaani kama hakuna kizazi kinachoweza kuonekana sasa kinachotegemea Mungu, basi sisi ni wale tutakaotegemea Mungu mpaka dakika ya mwisho, na vizazi vilivyopo na vizazi vitakavyokuja vitakuja kusema kiliwahi kuishi kizazi kilichomtegemea Mungu, kilimtegemea Mungu tu. Hata Mungu alipokiacha parungarangara, alipokiacha juani, hata alipoacha njia panda, walitegemea Mungu tu, kwamba ndiye angekuwa msaada wao, angekuwa faraja yao, angekuwa nguvu zao. Nasema kwa vyote vile hao jamaa zetu wanasikiliza sana na kufuatia sana ibada. Inawezekana jana na juzi na siku zingine wamesikiliza na kufuatilia. Basi wakasema hebu ukahubiri tena kwamba mtawala au mtu asiyesikia sauti neno la mtu wa Mungu inatakiwa umie hadharani na wengine washike adabu. Kwa hiyo kilichofanyika leo, kilichoendelea leo na ambacho kinaweza kaendelea wakati ujao, kilikuwa cha kwamba kahubiri tena, kukusikia tunakusikia. Wanasema mtawala au mtu asiyesikia sauti ya mtu wa Mungu inatakiwa umie na wengine washika adabu. Basi ngoja tukuonyeshe, hatutasikia chochote mtakachoongea, ili tuone kama tutashika adabu na tuone kama utaendelea kuongea hayo. Leo tumekuwa na wakati mwili tofauti, wakati mbili tofauti, wakati wa kuhojiana na wale wanaotumwa na RCO, lakini pia wakati wa kuongea na RCO mwenyewe. Yeye aliuchukulia kama ni wakati wa kutupa mwongozo, na kila nilipotaka kumweka sawa katika baadhi ya vitu alivyokuwa nahisi anatoa mwongozo, alitafuta njia zote za kuzuia nisiongee chochote. Mwisho yote nikamwacha aongee mpaka achoke, aongee mpaka ajisikie kwamba ameongea, lakini kawiwa. Sasa mtu wa Mungu, mimi nahisi Kuna siku utasema, mchungaji Mbarikiwa, kwa nini haya hukuniambia kule mwanzo? Kwa sababu nahisi unatoa miongozo inayoonyesha ni kama hujawahi kuona kitabu kinachoitwa Biblia, hujawahi kuwaona watu wanaotumia kitabu kinachoitwa Biblia, na huamini katika kitabu kiitwacho Biblia. Mimi naona ndio mwongozo unaotoa. Nianzie huku mwishoni. Katoa mwongozo wa kwamba moja, nawaonya na waelekeza, mwache kuongea makosa yanayofanywa na viongozi au watu wa serikali. Hiyo mimi nawaonya na waelekeza, tunawapenda. Nasema naomba nikuweke vizuri hilo neno hilo. Nikuweke vizuri hilo. Moja, msiongee kuhusiana na makosa ya aina yoyote yanaweza kufanywa na mtu wa serikali. Msiongee makosa ya serikali. Msiongee neno serikali, msilitaje kabisa. Neno serikali msitaje kabisa, msitaje kwenye mahubiri yenu. Msitaje. Na akimaanisha kosa lolote ambalo kwa lugha hiyo ndio maana yake, kosa lolote analolifanya mtu wa serikali msiongee. Jambo la pili akasema mnahitaji mambo yenu, sio kila mambo muyaweke mitandaoni au hadharani. Sio kila mambo yote mnayoyasema mnayoyafanya myaweke mitandaoni au hadharani. Nasema my dear, naomba sana nikukatishe, nikuelezee. Jambo la tatu, msizungumzie dini nyingine kama kutaja Uislamu. Sasa alipofika mwisho nikaanza jambo la kwanza. Nasema una msaidizi wako hapa amesema ni Muislamu. Wewe umesema na kwa vyote vile utakuwa ni Mkristo. Sasa umemuuliza huyu, wewe si ni Muislamu? Mimi nataka nikwambie, sijui unazungumza tuhubiri tutumie kitabu gani? Ila kama utataka tutumie, unaamini tunatakiwa tutumie kitabu cha Biblia hii, wewe fahamu mhubiri kabisa ndiye aliye regulate, ndiye aliyeongea makosa ya aina yoyote yaliyofanywa na mtu wa aina yoyote. Mhubiri ndiye anayetakiwa kuongea hili ni jema analoweza kufanya mtu wa aina yoyote. Mhubiri ndiye anayetakiwa kuongea hili ni baya analoweza kufanya mtu wa aina yoyote. Mimi nikwambie tu my brother, hiki ni kipindi kinapita. Mungu amekiruhusu kipite kwenye maisha yangu. Lakini kiuhalisia unafahamu hiki ninachokifanya, mtu yoyote aliyetembea kwenye Biblia inavyotakiwa hakuacha kufanya hiki ninachokifanya. Kwa hiyo hiki ninachokifanya hapa, na inaweza nikwambie hiki ni kipindi tu kinapita, ila haya ninayoyasema sijayaanza leo. Mimi tangu nimeanza uhubiri, kamuulize Kikwete, 2012 niandika barua yenye kurasa 12 kupitia Kandoro nikionya juu ya mabaya na michakato na upembuzi yakinifu vilivyokuwa vikiendelea na tume zilizokuwa zikiendelea wakati ule. Tunaingia wakati wa Magufuli, mimi nilikuwa nikionya, ndiye niliyetoa clip ya kusema wae kwa upanga atakufa kwa huo. Ndiye niliyetoa wimbo wa kusema kati ya wauguzi na polisi na wabunge wapi wanafanya kazi kubwa kiasi kwamba wapokee mshahara mkubwa. Hayakuwa mambo madogo yale. Wakati wote nimekuwa nikiongea na kuhakikishia tu hiki ni kipindi kinapita, ila ujue kitapita na mengi, kitapita na wengi. Jua hiki ni kipindi kinapita, kitapita na mengi, kitapita na wengi. Ningetamani haya maneno nayokuambia leo hapa My dear brother, ndugu yangu, brother, rafiki, ndugu Kantimbo. Nikwambie, hiki ni kipindi kinapita, kitapita na mengi. Kitapita na mengi na kitapita na wengi. Nikasema mkisema kuongea uovu ni siasa, basi Mungu ndiye mwenyekiti wa chama cha siasa hicho mnachokituhumu. Basi kanisa kabisa kabisa ni chama cha siasa, kwa sababu watu wa Mungu wote waliokuwa wamenyooka kabisa waliongea maovu ya mtu wa aina yeyote aliyekuwepo kwenye nyakati zao. Akina Filipo, akina Yohana walienda kumwambia Herode, kwa nini umechukua mke wa mdogo wako? Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia vijana kule wakati wanaandika, nimekuja kumwambia nikasema, katika vitu mfahamu, hiki kipindi kitapita na mimi, hata kwa mimi kuwawa, ila fahamu hiki ninachokifanya ndicho nilichokifanya, ndicho ninachokifanya, ndicho nitakachokifanya. Ijulikane hivi. Hakuna mhubiri aliyekuwa mhubiri amenyoka amesababisha hii Biblia iwe na uzito wa kutumika mpaka leo, ambaye alichagua nani aongee makosa yake. Akina Nebukadnezar alikuwa viongozi wa serikali, lakini akina Daniel walimwambia acha uovu wako, acha dhuluma, kagawanye mali zote kwa usawa kwa maskini. Acha uovu wako mfalme, pengine utapata rehema kutoka kwa Mungu. Akina Ahabu walionywa kwamba umemuua Uria, umemuua Naboth ili upate kutamalaki. Akina Daudi aliambiwa umefanya upumbavu, umemuua Uria ili upate kuoa mke wake. Anasema kwa nini usiige kwa kina Moses Kulola, akina Mwakasege, mbona anahubiri tu hawasemi serikali? Nikasema sio kila palipo na msalaba ni kanisa, hata makaburini upo. Na maandiko yanasema sio kila asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa Mungu, bali yule ayatendaye mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ni nini? Ni popote penye uovu, uozo, uonezi, dhuluma, mtu wa Mungu aende pale aseme hiyo ni dhuluma, hilo jambo ni baya. Asema kwa mfano mmoja wa uovu kabisa unaojua serikali inatenda, nikasema usiniambie mmoja. Usiniambie uovu mmoja. Niambie, hebu niambie mpaka nitakapoishia kuchoka. Sasa pengine hujui uovu ni nini. Nikamwambia uovu moja ni kile usichotaka kutendewa, usimtendee mwingine. Utakapomtendea mwingine kile usichotaka kutendewa ni uovu. Sasa nikwambie jambo la kwanza. Kati ya wewe RCO na vijana mmekaa mpaka sasa hivi saa 4 usiku. Huko unasema unafanya ni kazi. Huko unapambana na mimi, unasema unafanya ni kazi. Mpaka saa 4 usiku saizi hapa. Huko hapa. Toka asubuhi. Uko na mimi we. Uko na mimi we na wengine huko unafanya kazi iliyo na riski kiasi hiki. Na mbunge ambaye anaenda na sinzia anapiga meza, au wakati mwingine haendi kabisa na bungeni, ila mwisho wa mwezi anapiga milioni 16 point something. Nani alitakiwa apate mshahara mkubwa? Sema sasa hiyo unaongea ni siasa. Nikasema basi hiyo siasa ni ya Mungu. Mungu anapenda usawa. Kama hiyo ni siasa, Mungu hapendi mwingine huu unanungunika. Wewe hapa ulipo unapoumia kwamba nani angenisemea kwamba kazi hii ni ngumu, nani angenisemea? Sisi tusiposema tumetenda dhambi. Sisi tuliopewa na neema na uhubiri wetu na uchamungu wetu ni kusema popote ambapo mwingine ananungunika.
Anaumia. Kati ya wewe na mbunge, nyinyi hapa vijana wako tumeshinda wote hapa. Na mbunge nani anatakiwa kupokea pesa nyingi? Wewe hayo manunguniko, huoni kwamba ni dhambi? Hayo maumivu, huoni kwamba ni dhambi? Huoni kwamba unaonyesha kuna mtu amedhulumu haki yako? Na Mungu anataka usawa. Kafika mara la siasa likaisha. Kwa sababu sasa ni ukweli, nikasema mbunge anapokea milioni 16 point something kwa mwezi, 450,000 na 70 kwa siku. Anawekewa mafuta kwenye gari, anafanywa nini? Wewe, kati ya wewe na huyo mbunge, nani anapata pesa nyingi? Nani anafanya kazi ngumu? Hiyo ni ovu namba 1. Wewe sema niseme maovu hapa mpaka uchoke wewe. Sawa basi ameisha, anatosha hayo, anatosha. Nikamwambia hata wale vijana kule wasema kwa kweli wewe mchungaji tunajisumbua tu. Wewe haya unayoongea haya utaongea mpaka kufa. Huu ndio ukweli tunaojua. Kwa sababu haya mhubiri kabisa ndio alitakiwa anaongea haya. Ananiambia kina Mwakasega kina Koroa, sio kila penye msalaba ni kanisa. Hata makaburini kuna misalaba. Utakatifu ni kuongea popote penye dhuluma, popote penye uonevu, popote penye manunguniko, mhubiri kumulika. Nikamwambia unaiona taa yako uliyoweka hapo juu? Unaelewa kwa nini umeweka taa hapo juu? Ili imulike chema na kiovu kilicho ndani. Hiyo ndo kazi ya mhubiri. Nikisha kuwemo ndani ya nchi ni kumulika mema na maovu yanayoendelea popote duniani, yanayofanyika popote. Jambo la pili nasema sio kila kitu mwe mnaweka mitandaoni. Nasema Biblia imesema kila mtakachosikia kwa siri, mtakachokiona kwa siri, kitangazeni juu ya paa. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ndio maana hiyo taa umeiweka hapo juu ili imulike kila kitu, na wewe ukione kila kilicho chema na kila kilicho kibaya. Kibaya ukiepuke, chema ukikabili ama uendelee nacho. Na jambo la tatu, nasema mnakashifu Waislamu. Nasema maandishi niliyoandika kwa waliosema, nikasema huko sio kukashifu Uislamu, huko ni kuusafisha Uislamu. Uislamu kabisa kabisa hauungi mkono uovu. Uislamu kabisa kabisa hauungi mkono dhulma, hauungi mkono uovu, hauungi mkono kuvaa vichupi nusu uchi kwa sababu unacheza mpira au unacheza mziki. Ndio maana nasema Uislamu feki ulioletwa na wazungu ndio Uislamu unaofurahia kwenye dhulma, ambao ukikemea dhulma wanasema ni udini. Uislamu feki ulioletwa na wazungu ndio Uislamu ambao wanavaa vichupi, wanacheza hadharani, wanaita muziki na wanasema ni Waislamu. Huo ni Uislamu feki. Huko sio kuikashifu dini, huko ni kuisafisha dini, ambacho ningekuonyesha message za Waislamu wanaotuma na kupongeza na kushukuru, kusema kwa kweli wewe unajaribu kumulika hata huku kwetu, ili ikiwezekana turudi kwenye misingi ya waasisi wa dini zetu. Waislamu kabisa kabisa hushukuru na kupongeza mtu kama mimi nayeweza kumulika aina yoyote ya ubaya na aina yoyote ya wema. Ni Muislamu tu wapumbavu hao nao waita wapumbavu hao, na Waislamu feki hao, hao ndo wataita na kashifu dini. Lakini Muislamu kabisa, Uislamu au dini yoyote ni utu, ni ubinadamu, ni kuhakikisha lile usilotaka ufanyiwe wewe umfanyie mtu mwingine, na unajua upandacho utakivuna. Na mwisho wa siku haya mimi nilikuwa nataka niwaambie tu. Niambia, lakini niambie haikuwa jambo dogo.
Kama tulivyosema, Jumapili haikuwa nzuri. Jumapili haikuwa nzuri. Ilikuwa na mambo mengi, na leo mipango ilikuwa mikubwa. Cha kwanza kabisa ni kwamba simu ya bishop wetu imebaki. Kwa hiyo ni simu ya 4 sasa ukijumuisha na Alex Songea. Ni simu ya 4 sasa. Simu ya bishop wetu Mode imebaki. Na tulipokuwa tu pale, baadaye tumeingia, basi wakaitwa tu akina mama Alune, mama na Mode, wakaitwa tu kama kwa ungwana. Lakini wanafika nje, naambia hivi, nyinyi hivi hapa tayari mko chini ya ulinzi, ingieni huko. Mko chini ya ulinzi, ingieni huko. Hapa msitoka hata nje.